Mwongeye kwirirwa abakunzi ba Nana Trending TV. Uyu munsi rero naje gusura umusaza, ni umupapa mwiza cyane naje kureba, ariko afite ibintu bitangaje hano, ni ikiganiro gitangaje ngiye gukora. Uyu mupapa ni umuntu uvura indwara za Kinyarwanda, cyane cyane ku bantu bivuza ibintu by'amadiyabete, indwara ububyibuho ukabije, kuba ubu abantu bananutse. So naje kumusura rero nsanze ibintu bitangaje hano, ndagira ngo mubaze bimwe ku bibazo, ansobanurire bimwe ku bintu ntazi. So papa, habari?
Salama mama.
Nakuja hapa nakutana nyumba vitu vimoja vimoja vyenye viko tofauti na vyenye najua.
Ndio.
Sijui kama utanifasilia kidogo kuhusu hivi vitu.
Ndio. Nashukuru kwanza kukutana na channel yako Nana Trending TV. Ni channel sio ngeni kwangu. Yangu nikawa na kuombea ufike mpaka wakati huu unaanza kurekodi ulimwengu mzima na channel yako itakwenda mbele sana.
Asante baba.
Na kweli leo umekuja kunitembelea nyumbani kwangu. Hapa ni kwangu maskani, naishi na watoto wangu. Unasema unakuta vitu ambavyo haujaviona tangu uzaliwe.
Ndiyo.
Wewe ni mtoto wa siku hizi, mimi ni mkichuru mzee kabisa.
Ndiyo baba.
Na labda nijitaje jina langu kwa sababu watu watauliza ulikuwa unaongea na nani.
Ndiyo.
Mimi majina yangu naitwa Posingi Mbumba, ila wengi wananiita kwa jina la Posingi Baby. Ni mtoto kwa sababu nimezaliwa na wazazi, sitakomaa, nitaendelea kuwa mtoto baby tu ya
Kabisa. Ungali young baba, ungali very young kabisa.
Yeah. Yes, ila nina miaka ya kukomaa, miaka kabisa 53 ndo miaka yangu ya kuzaliwa.
Wow.
Nilishakuwa mzee.
Hawezi juu?
Niko na hiyo na watoto 12 ndo niko nao hapa Marekani, mmoja ndo amebaki Afrika.
Wow.
Twende kwenye swali lako mama. Mimi ni mzee wa zamani, nimezaliwa zamani kama unavyosikia miaka yangu, na nilivyoishi na wazazi wangu, babu zangu walikuwa wananionyesha vitu vya asili na vipendaga sana, na siwezi poteza asili hata kama nimekuja Marekani. Nisaidia hata ndugu zangu waliobaki Afrika kwamba wasisahau asili ya kwetu kwa kila kabila.
Kabisa.
Sitataja kabila langu, kila kabila wana asili yao, Wafuleru, Wabembe, Wanyarwanda, Wamushi, Waha, Wawapi, wote Afrika, kila watu wana asili yao, na tusisahau asili. Ndio maana umekuta kwenye maskani yangu kuna kanyumba na kwetu tulikuwa tunakajenga kanyumba.
Mbele kwanza baba, samahani, naona uko na nyoka, unavaa nyoka.
Yes, ndiyo. Oh, nyoka ni cheni, nyoka ni cheni tu ya kawaida sio nyoka eti unaweza ukaigusa ikakuuma, hapana.
Ile ni nyoka, ni cheni eh?
Ni cheni tu ya kawaida, naweza nikaifungua na unavaa tu, sio nyoka ya kuuma, ila ni cheni, haina madhara yoyote na haina tatizo yoyote, ni cheni tu.
Aha. Okay. Unaipenda?
Naipenda sana, yes, naipenda sana kwa sababu nina kumbukumbu kuhusu mnyama nyoka.
Okay.
Ni mnyama mwerevu kuliko wanyama wote kama Bible inavyosema, ni mwerevu kuliko wanyama wote. Kwa hiyo nampendaga sana kwa sababu ni mwerevu.
Okay.
Yeah.
Baba, hapa naona sijui mnahitaji mu Kiswahili kwanza. Kiswahili kangu ni kidogo hapa.
Ya wapi? Ya wapi? Hapa nina kibuyu, tunaita kibuyu sisi kikwetu.
Oh, okay.
Tangu mababu hapa ndo ilikuwa mitungi ya kunywea maji, hawakuwa na madumu, hawakuwa wanaijua hiyo ndo wababu walikuwa wananywea maji, inaitwa kibuyu.
Hii naijua. Oh, ilikuwa kopo au kibuyu.
Kibuyu.
Zamani ilikuwa sa kopo ya kukunywea.
Yes, yes.
Aha.
Akienda shambani anaweka togwa pombe humu, yule anajua togwa inatoka mumaindi. Ile nyingine wanaita inatoka mundizi za mgomozi nini kasiksi, unaona eh? Walikuwa wanapelekea humu, hawana friji, hawana nini. Hivi ndo vilikuwa vyombo vya kupelekea maji, togwa, Kule shambani.
Okay.
Navipenda, navikumbuka sana hata nikiwa Marekani.
Oh. Vizuri sana.
Yeah.
Baba, naona nyumba hizi nyumba nazifahamu Afrika.
Ndio. Yes.
Afrika mie nilizaliwa mjini, lakini nilikuwa naviona ku TV.
Ndio. Oh yes.
Abatu bakuishi Amerika wanaweza sema ase, hii nyumba alitia Amerika.
Ndio. Oh yeah. Hii nyumba.
Tuambie kidogo about hii nyumba.
Yeah. Hii nyumba oh, ni vile kwa upande wangu kwanza tangu yes, haina hata shida.
Ni shitingi kwanza.
Haina shida, ipige kwanza, nimejenga faster tu, lakini haijengwagi hivi, inajengwa kwa kiutaalamu ya, lakini nilikosa vyombo.
Aha. Aha.
Nataka nikajenge kama vile tunavyojenga kwetu, kanyumba ka asili ka wazee.
Oh.
Ehe, ya wazee.
Nyumba ya wazee.
Mimi siwezi ongea na matata humu ndani na watoto wapo na mke wangu yupo, mpaka tuje tunakutana wazee humu ndani.
Oh.
Ndo maana ya aka kanyumba kabakechuru.
Nafahamu kabisa. Nyumba ya bakechuru.
Ehe, ya bakechuru, nyumba ya bakechuru ndo ya basaza, nyumba ya basaza
Nyumba nzuri sana kabisa.
Ndiyo, humu ndo tunakutana wazee wanaongea maneno ya kujenga family.
Aha.
Mtoto wa fulani ameharibu kitu, baba yake anaitwa, kaka zake wanaitwa humu, wanaambiwa. Hizo ndo nyumba wazee walikuwa wanaongelea maneno ya mkilugha chetu tunaita lubunga.
Ndiyo. Lubunga.
Lubunga, yes, ndo kilugha chetu cha Wabembe tunaita lubunga.
Aha. Okay.
Yeah, zee, yeah.
Asante sana.
Yeah.
Baba, naona miti, iko na miti ya mingi hapa.
Ndio.
Kuna mamboga, kuna kama ni bijumba.
Yeah. Machungwa. Ndiyo vijumba, vijumba.
Unavijua bijumba?
Mnaita vijumba?
Aha. Bijumba kwetu ni bijumba.
Ndiyo. Na sisi tunaita vichumba, matembele.
Hizi mamboga ya rouge, matembele.
Hii ya rouge ni mchicha. Lenga lenga eh.
Mchicha, lenga lenga. Hizi wanazipigaka?
Ndiyo. Na tata alisha kula kabisa.
Inakuwaga nzuri sana.
Ni mboga yetu kabisa tunaipenda.
Inakuwaga nzuri sana.
Okay.
Yeah.
Baba, hapa mnaona kama iko na mamboga, mchicha, bijumba na hii nyumba
Ndiyo. Ndiyo tunakumbuka mboga za kwetu za asili.
za kwetu za asili.
Sisi ni watu wa asili. Kama nilivyosema, mimi ni mtu wa asili na nimekomalia mwa asili na mpaka hivi nitaendelea kuishi mwa asili.
Baba, unatunzaka magonjwa madiabete?
Ndiyo, Mungu alinipa kipaji cha kujua majani, sio mengi sana lakini nasaidia kidogo kidogo.
Batu banene unabasaidiaka?
Wale wapungua.
Ndiyo, abantu bakurikiranye Nana Trending TV rero murabona ko uyu musaza ni umuntu ukunda utuntu tw'iwacu, utuntu tw'udushitingi.
Ndio.
Kera bahoze bakunda gukoresha inzu z'ibyatsi. Umusaza nawe yarambwiye ngo arashaka gukora inzu y'ibyatsi, ariko ubu none abaye yashyizeho shitingi. Rero abakunzi ba Nana Trending TV, abantu barwaye za diyabete, uyu muntu ni umuntu wabafasha indwara za kinyarwanda, ba basaza baba bafite indwara zidakira, muraza akabafasha rwose nta kibazo. Papa, unasaidiaka na watu wenye wanavunjika, walivunjika,
Yeah, wakuvunjika, wenye magonjwa ya miguu, ndio nawasaidia tu.
wenye magonjwa ya miguu?
Ya,
Papa, naona yuko na mapusi.
ndio hawa wanyama tusiwasahau ya.
Wanyama Ni yako?
Hawa tusiwasahau ya. Hawa tusiwasahau. Mifugo ya nyumbani.
Baba, nyumbani kabisa.
Unaona?
Ehe.
Ya.
Naiona hapa.
Mhm. Yeah.
Sasa baba, unaweza ambia watu bako Nana Trending TV nini?
Ndiyo, mimi kwa upande wangu kabisa kama nilivyowahi kushukuru training Nana Trending TV, hii ni TV kubwa sana na ina maono kweli ya kupeleka watu mbele, watu waone kwamba Nana amefungua kitu gani.
TV? Ndiyo.
Sio kwamba tunamsikia tu Nana Nana Nana, hapana. Tuangalie Nana mawazo yake yanatoka wapi na yanaenda wapi. Na Nana achagui kabila. Nana yuko dunia mzima, kila lugha, kila taifa. Nana anapenda acheze na wao, wamsikilize, wamuelewe nini anataka.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Nana anapenda kila mtu, anapenda wanaume, anapenda wanawake, anapenda wanawake, anapenda watoto.
Kabisa.
Kwa hiyo channel ya Nana iko sawa.
Tuisapoti, kila mtu atakayemsikia Nana amsapoti kama mimi. Alivyoanza tu nilikuwa mtu kama wangapi, nikaanza kuituma kabisa na mimi kwa watu na komenti na subscribe kwa wengine, mpaka hivi Warundi wengi wako Burundi wanajua Nana kupitia mimi. Kwa hiyo ningeomba tu dunia mzima wamuunge mkono Nana na channel yake iendelee kupanuka.
Asante baba. Asante baba. Asante sana.
Kaa na watu vaa viatu, Nana anapenda kuvaa viatu akikaa na nyinyi.
Kabisa.
Kwa Kiswahili hiyo ni lugha. Kaa na watu uvae viatu.
Asante.
Yes.
So rero mukomeze mukore subscribe kuri Nana Trending TV, nzajya mbazanira utuntu twiza, utuntu tw'ubwenge, uzajya ukomeza uyirebe. So mukomeze mukore subscribe rero, mugire ibihe byiza. Bye bye.